Unajua kila jina linalokuja kwetu zuri. Hakuna mdudu ambaye anaogopeka kama nyoka. Akikugonga tu, kama akigonga, wanasema akigonga mguuni basi wahi sijui kufunga kamba, sijui kufanya, lakini nyoka ni aina ya mdudu ambaye ana sumu kali. Kwa hiyo sisi ni manyoka nyoka na umeona tunawadunda, tunawadunda, tunawadunda.
Makuu ya klabu ya Young Africans, zoezi la ununuzi wa jezi zikiwa linaendelea. Tuko na Movich, afisa habari wa klabu, afisa habari wa tawi la Yanga Unbeaten Fans, wazee wa 49 hawa.
Yanga
Movich, mambo vipi mzee?
poa, inakuwaje?
Shwari?
Fresh.
Bwana, naona ushapata jezi yako na umeivaa kabisa.
Bwana, nimechukua mbili kwa sababu hii nyingine kuna mtu nampelekea zawadi.
Unazungumziaje mapokezi ya jezi mpya za Young Africans?
Sio kama unavyoona, unajua kitu kizuri siku zote wanasema kitu kizuri kinajiuza. Kwa hiyo jana wametangaza, lakini umeona hapa watu wako wengi, jezi ni shilingi 50,000, lakini kuna watu wengine ambao wamekaa pembeni wanauza mpaka laki, kwa sababu wengine hawezi kupanga foleni hapa, wanaona bora waje wachukue hata kwa shilingi 80,000, 100,000 waondoke. Kwa hiyo jezi ni nzuri, wenyewe unaona kitu mafuta mafuta, hatubahatishi Yanga.
Wanasema jezi zenu kama magazeti.
Sasa ni maneno siku zote, unajua kitu kikiwa kizuri wapinzani hawezi kukisifia, kwa watatafuta namna yoyote ya kukiponda, lakini jezi ni nzuri. Isingekuwa nzuri watu wasingekuwa wananunua shilingi 50,000 50. Tumeona kama hivi watu wanavyogombana, sio shilingi 10,000, sio shilingi 2,000, ni shilingi 50,000, 10 10 5, lakini watu wanagombana kama hivi, kila mtu anataka kitu kizuri. Na hizi jezi niwaambie tu ziko chache, kwa kama bado hujapata njoo hapa Jangwani upate jezi yako, ziko chache, mzigo karibia unaenda kuisha.
Unaamini jezi hizi zitachangia kwa namna moja ama nyingine kufanya vizuri kimataifa?
Yes, kwanza tumshukuru Engineer Hersi kwa sababu wakati tunampa kula zetu kuja kuwa rais wa Yanga alisema nitahakikisha klabu ya Yanga inapata mapato tofauti tofauti, itaingizia mapato ambayo klabu ya Yanga itaenda kuwa kubwa zaidi kuliko wenzetu wanasimama wanasema tunaenda kumfunga Yanga ili unipe kula. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo tangia Engineer Hersi ameingia pale Yanga tumeona mikataba minono ambayo inazidi kusainiwa, na ndani ya mechi 6 sasa hivi tunaenda kuchukua 1.5 billion ndani ya mechi 6. Kwa hiyo ukiangalia ni aina gani ya kiongozi ambaye anatuletea matunda. Kwa hiyo sasa hivi kazi ambayo iliyobaki ni ya Profesa Nabi kuhakikisha tunafanya vizuri. Tayari huku nje miundombinu yote Engineer Hersi ameendelea kuisimamia kwamba klabu inapopata hiyo hela itasafiri vizuri, itaenda kukaa kambi nzuri, wachezaji watapata posho kwa uhakika. Kwa hiyo tunachowadai ni matokeo tu mazuri.
Unazungumziaje jezi ambazo zimetoka sasa hivi licha ya kuwa sasa hivi mmepewa jina la Nyoka Nyoka? Kwanza jina la Nyoka Nyoka unalizungumziaje?
Unajua kila jina linalokuja kwetu zuri. Hakuna mdudu ambaye anaogopeka kama nyoka. Akikugonga tu, kama akigonga, wanasema akigonga mguuni basi wahi sijui kufunga kamba, sijui kufanya, lakini nyoka ni aina ya mdudu ambaye ana sumu kali. Kwa hiyo sisi ni manyoka nyoka na umeona tunawadunda, tunawadunda, tunawadunda. Sasa hivi unbeaten 49, bado tunaongoza ligi, tumemfunga mtani ndani ya miaka 4 tunatamba sisi, uone jinsi gani nyoka alivyokuwa mkali. Kwa hiyo na hapo tunawakaribisha mwezi wa 4 hapo kwenye tarehe 9 wanapokuja watakutana na ile joka lenyewe jeusi, nyoka ambaye mwenye sumu kali kama anakonda vile.
Movich, tumeona mitandaoni jezi hii nyeusi inafanana na jezi ya Getafe ya ligi kuu nchini Spain. Mnaambiwa mmekopi na kupesti,
Sasa kabla hujasema hivyo, basi tumsifie na Sheria Ngowi ambaye alibuni PSG wakaenda kutumia jezi zile zile. Kwa hiyo kama PSG yenye Messi, yenye Neymar, yenye Mbappe wameamua kubuni Yanga, basi Yanga ni klabu kubwa, hata kama kwenda sehemu tofauti. Kwa hiyo kabla tujaanza kusema si ya Getafe, tuanze kwanza na PSG.
lakini mmekubali mmeiba.
Hamna, hatujaweza kuiba. Umeona kila jezi ambayo inatoka kaka sasa akanibia jezi yangu. Umeona kila jezi ambayo imetoka Sheria Ngowi ametoa maana kwa nini. Umeona sasa hivi kuna gold hapa, ina maana golden wanasema ni kizazi kile cha dhahabu, ndio maana imewekwa hapa. Kwa hiyo kila kitu ambacho kinawekwa kwenye jezi inakuwa ina tafsiri nzuri kwenye jamii, inakuwa ina tafsiri nzuri kwenye klabu na historia kwa ujumla. Kwa hiyo kama mtu amekopi, mtu anakuletea anashindwa kuielezea. Hata sisi ambao tumesoma, umeona mtu akikopi, mwalimu akikwambia okay, njoo kwenye presentation, huwezi kuielezea, lakini kama ni kitu chako mwenyewe unasimama mbele pale unaweza kuelezea kwamba bwana, pointi hii ni 1 2 3. Kwa hiyo hatuwezi kusema tumekopi, au ni maneno tu.
Movich, najua sasa hivi watani wapo huko wanaandaa jiwe lao, wanasema wanakuja na jezi kali haijawahi kutokea Afrika Mashariki na Kati.
Hizi ndo jezi kali mzee. Hizi jezi tumeona watu kama kina waliposti, na nimnukuu Shaffih Dauda ameposti, kuna Wajapani fulani alisema kwamba anahitaji kwa gharama yoyote, kainunua si jezi milioni 2 jezi ya Yanga. Ni jezi ambazo zimeongozwa kuvaliwa na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo wao jezi zao zinajulikana, jezi ambazo zinauzwa kwa kilo. Sasa hivi nenda pale maeneo ya Tandika kanunue jezi za Simba, utakuta Unapimiwa kwa kilo shilingi 10,000, unapata jezi karibia 12. Kwa hiyo hawezi kutoa jezi nzuri kama sisi. Sisi tuna jezi nzuri sana kaka.
Mimi neno moja mashabiki wa Yanga ambao mpaka sasa bado hawajapata jezi na wakiona mtiti hiyo wanazidi kuogopa.
Wasiogope, waje, jezi zipo lakini ni chache. Ina maana leo siku ya leo itapoisha basi sidhani kama jezi itaendelea. Kwa hiyo leo jezi zipo hapa, watu wanapange foleni. Unajua mara kwanza watu walikuwa wanapata namna, walikuwa wanapata changamoto jinsi gani ya kupata hizi jezi, lakini safari hii rais wetu akasema kwamba jezi zitauzwa kwenye duka la klabu, na hiyo ndio maana ya kuwa klabu kubwa, kwa sababu umeona Real Madrid wanapotangaza jezi zao wanaweka katika maduka yao ambayo ni official ya klabu. Na kuona sisi Yanga tumeweka hapa Jangwani, kwa hiyo kila mwananchi ambaye yuko maeneo ya karibu ya Kariakoo aweze kusogea hapa na kupata jezi yake. Jezi ni shilingi 50,000, lakini mtu ataponunua hizi jezi akikuuzia huko atakuuzia zaidi hapo, lakini bei elekezi ni shilingi 50,000.
Majangwa yale, watu wa jangwa la Sahara wanajua, waloko kwenye majangwa kuna nyoka anajificha kwenye michanga, huyo ni wa manjano. Kutugea jina la manyoka, mimi kwangu ni furaha, na ajue kwamba nyoka kazi yake ni kugonga, na tutawagonga kama ambavyo wao wanalialia kwenye mikutano yao kwamba kila inapotokea mechi ya dabi tunawagonga au wanapata sare wanashangilia wao. Nyoka kazi yake ni kugonga. Young Africans kama sisi ni manyoka, basi ajue ni manyoka kweli na tutawagonga. Hiyo ndo kazi ya nyoka.
Kwa manyoka nyoka yapo kweli.
Yaani hapo manyoka yale makubwa makubwa, mablaki mamba, machatu, makobla, yale manyama ni hatari. Yaani mtu sasa kwa nyoka kucheza timu ya manyoka na kucheza madunduka, kipi bora? Madunduka ni mavitu waliooza manazinazi mabovu, na kucheza kwenye majoka machatu, makobla kobla, manyama hatari. Wote ambao unakutana na nyoka leo unapambana naye, unajua una shughuli gani? Shughuli ni nzito. Kwa hiyo taarifa zimfikie yeye huyo ambaye amesema yeye hawezi kucheza timu ya manyoka akacheza ya madunduka. Na unaalikwa kwenye mkutano, wewe hujawahi kuchezea klabu hiyo, umetimuliwa huko hivi vita kwa sababu ya Fiston Mayele, hapo unakuja kutamba eti huwezi kucheza timu ya manyoka. Kwa yule atacheza timu gani? Si bora akacheza chini huko kwenye komfu. Na ndio maana mpira wake kaenda kumaliza kwenye komfu. Kule watu wanaenda kwenye kumaliza mpira. China waulize kina Iniesta kina nani wameenda kumalizia mpira. Kule kinachotamba ni komfu. Kwa hiyo yule mchezaji aliongea hayo kauli hapa padogo. Hapa padogo, mchezaji mwenye akili kwa eji yake sio kwenda kucheza chini. Mchezaji watakaopambane, uende ligi kuu ya Uingereza, uende ukacheze Spain, ucheze Ufaransa. Mchezaji unahangaika unaenda kucheza ligi ya China. China unaenda kucheza na nani? Na Jackson. Jackson za mpira au Jet Li. Ameongea kauli zake kawadanganya madunduka pale, amekaa yanalilia tu kutaka kuifunga Young Africa. So unaweza unafunga Mangungu, mwenyekiti wa klabu yako. Timu pale, mimi nimeenda mkutano mkuu wa wanachama, umeona vizuri. Kila mtu ana miaka 70 kwenda mbele. Mkutano mkuu wa klabu ya wanachama wa Simba, mimi washabiki wa Simba kibao na wajua, ambao tunaenda nao Benjamini, ambao tunatamba nao mtaani. Kila mtu namuona yuko mtaani. Waloenda kila mtu anaingia kwenye ukumbi.